بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439، katika darsa ya risala Nawaqidh al-Islam الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Tumalizia الناقض الثاني من نواقض الإسلام، kitanguo cha pili miongoni mwa vinavyotangua Uislamu, man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'it yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'a wa yatawakkalu alayhim kafara ijma'an, mwenye kuweka watu wakati baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala, awaomba na kuwataka shafaa na kuwategemea, huyo atakufuru kwa ijmaa. Na tulifikia katika maneno al-musannif rahimahullah, qawluhu wa yatawakkalu alayhim. التوكل لغة الاعتماد. التوكل katika lugha الاعتماد، kutegemea. اصطلاحا صدق الاعتماد على الله عز وجل في جلب النفع ودفع الضر مع فعل الأسباب. نتوكل اصطلاحا صدق الاعتماد على الله عز وجل، ni mtu kuwa mkweli katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akategemea kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi jalbi naf'i, katika kuyapata yaliyo na manufaa na yeye, wa daf'i dhurri, na kuzuia madhara, ma'a fi'li al-asbab, pamoja na kufanya sababu. Naam, ma huwa tawakkul عندك? Ma huwa tawakkul? Angalia huko nakuuliza wewe. Naona umekaa vizuri ushika goti hivi. Nimesema kila mtu lazima awe na daftari hapa. Hatukuja hapa kupiga story. Sio, tumekuja kusoma. La tajlis huna sabahlalan. Wakati hivi hivi bila kushika daftari na kuandika. Labda uwewe ni Imam al-Bukhari. Katika wanafunzi ikiwa wewe ni Imam al-Bukhari basi ruhusa. Hata mimi pia nitaketi chini nikusikize. Ikiwa Imam al-Bukhari asikia mara moja iwe hifadhi, basi alhamdulillah, ahlan wa sahlan. Keti bila daftari, sitokuuliza. Idhan kama tulivyotaja istilahan, sidqu al-i'timadi ala Allah azza wa jalla fi jalb an-naf'i wa daf'i ad-durri ma'a fi'li al-asbab. Kuna jambo la muhimu hapa, fi'l al-asbab, kufanya sababu. Na kufanya sababu hakwendi kinyume na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kupata kilicho na manufaa kwako wewe au kukuzuia kutokamana na kitakachokudhuru, pamoja na kufanya sababu. Na ile sababu hauitegemei.
Unayemtegemea ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na mifano yake hii iko mengi. Kwa mfano, amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku mtoto, ampe riziki ya mtoto, lakini bila kuoa. Itawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo mwanzo oa, tafuta sababu. Baada ya kuwa mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kupata hili jambo ambalo wewe waona kuwa lina manufaa na wewe, oa na umtegemea Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku mtoto. Kwa kuna fi'l al-asbab. والتوكل عبادة قلبية من أجل العبادات. Tawakkul ni ibada ya moyo na ni miongoni mwa ibada tukufu mno. Wasarfuha lighairi Allah azza wa jalla shirkun akbar, na kuipeleka ibada ya tawakkul kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki kubwa, wal'iyadhu billah. Qala Allah ta'ala wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake mutegemee ikiwa nyinyi kweli ni waumini. فجعل الله سبحانه وتعالى التوكل شرطا في الإيمان. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka jambo la kumtegemea yeye ni sharti katika imani. Kwa hivyo asiyemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala si mu'min. Mu'min ni yule ambaye amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu azza wa jalla wa 'ala Allah, taqdimu al-jar wal majrur yadullu 'ala al-hasr. Ikitangulizwa jar na majrur ni dalili ya kuonyesha kuwa hili jambo ni khasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa yeyote mwingine. Ay ij'alu tawakkulakum khassa billahi subhanahu wa ta'ala, kule kutegemea kwenu mkufanye ni khasan kwa Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. وقال الله سبحانه وتعالى وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. فجعل توحيد الله بالتوكل. موسى عليه الصلاة والسلام akajalia kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, nikiwa kweli nyinyi mumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, fa alayhi tawakkalu, basi kwake yeye mtegemee. Faja'ala tauhid Allah bitawakkul shartan fil iman, kwake yake kule kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa tawakkul ni sharti katika nini? Katika iman, ni sharti katika iman. Na katika hii aya ya pili tuliyoisoma ya Musa alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala sema fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin, akaweka kuwa ni sharti la Uislamu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Watawakkulu lahu aqsam, tawakkul ina vigawanyo. Al-awwal an yatawakkala ala Allah azza wa jalla duna siwahu fi jalb al-manafi' wa dar' al-mafasid fi umuri ad-din wad-dunya ma'a fi'l al-asbab, wa hadha huwa at-tawakkul ash-shar'i. Kigawanyo cha kwanza cha tawakkul ni mtu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi na yoyote mwingine katika kumletea manufaa, kumuondolea madhara katika mambo yake ya kidini na ya kidunia, pamoja na kufanya asbab, pamoja na kufanya asbab. Na hii ndiyo atawakkulu shar'i, ndiyo tawakkul iliyoamrishwa kisheria. Watikhadhu sabab la yaqdahu fi tawakkul, kuifuata ile sababu haitii dosari kumtegemea kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin la yataallaqu alqalbu bisabab, ule moyo usio umefungamana na ile sababu. لأن التفات القلوب إلى الأسباب ونسيان المسبب وهو الله سبحانه وتعالى شرك في التوحيد. Kwa sababu nyoyo kuelekea katika sababu, mtu akamsahau yule aliyesababisha hiyo sababu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni shirk katika tauhidi ya mwanadamu. Kwa hivyo sababu ifanye, lakini moyo wako usifungamane na ile sababu, bali ufungamane na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala moyo wako usielekee katika ile sababu ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Athani at-tawakkul ash-shirki, kigawanyo cha pili ni tawakkul ya kishirikina. Wa huwa an yatawakkala ala al-makhluq fima la yaqdiru alayhi illa Allah azza wa jalla. Na hapa ni pale anapomtegemea kiumbe katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wake husulul walad, kama kwa mfano kupata mtoto, kuteremka kwa mvua, maghfiratu dhunub, kusamehewa madhambi, kuponyewa au kuponywa kwa mgonjwa wako au maradhi yako ulionayo, tena bila ya kufanya asbab, akawategemea bila kufanya asbab. Fahadha shirkun akbar, hii ni shirki kubwa, waliyadhu billah. Kumtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni shirkun akbar. Wa min tawakkul shirki, na miongoni mwa zile tawakkul ambazo ni za kishirikina, an yatawakkala ala ashabi alquburi fi tafrij alkurub, kuwategemea wafu waliozikwa katika makaburi ukitarajia kupata faraja katika majanga aliyokupata, wa qada'i alhajat, na kukidhiwa haja zako. Fahadha shirkun akbar, hii ni shirki kubwa, waliyadhu billah. لأن كونه يتوكل عليهم ويعتمد عليهم في ذلك ويجعلهم مساويين لله سبحانه وتعالى في شيء من خصائصه، kule yeye kuwategemea hawa wafu, kuwategemea katika jambo hilo la kumuondolea janga lilokuwa nalo, kuwajalia wale ni sawa na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo lamhusu Allah subhanahu wa ta'ala, wa fil qudrati ala al-fi'l, na kuwapa uwezo wa kufanya mambo, duna mubasharati al-asbab, bila ya kugusa ile sababu. Kama annahu ya'taqidu anna lahum tasarrufan khafiyan fil kaun, kama vile aitakidi kuwa wana kiasi fulani ambacho hakionekani katika kuupeleka huu ulimwengu. Wal amwat la yumkinu an yaqumu bimithli hadha, na maiti hawawezi kufanya yoyote katika haya, hawana uwezo wowote.
Liannahum la yastati'una mubasharata al-asbab, maiti hawezi kuzifanya zile asbab ambazo utapata kile chenye kunufaisha au kuzuia kile ambacho kitakudhuru. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wama anta bimusmi'in man fil qubur, kusikia yenyewe hawezi kusikia. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum, sababu hawawezi, hawana uwezo huo wa kubashir zile asbab. Maiti hawezi kuinua mkono wake, wacha kukusaidia wewe, ule mkono wake wewe mwenyewe maiti hawezi kuuinua. Vipi ataweza kukuondoa wewe katika janga ulilokuwa nalo? Unzur ila aljahl, hii ni jahali ya kupita mipaka. Yaani hivi mwanadamu amtegemea mwanadamu mwenzake ampe mtoto. Mwanadamu mwenzako aliye na macho mawili na mikono miwili kama wewe na miguu miwili, wamtegemea akupe mtoto. Hii ni shirka hata akiwa hai. Kef akiwa baada yeye kuzikwa katika mchanga, pengine ameoza, amebaki mifupa, hamna chochote mle ndani. Juu yake mtu yuaja apeleka shida zake katika sehemu kama zile, akamtegemea pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka hii ni atawakkul ashirki. الثالث أن يتوكل على المخلوق فيما أقدره الله عليه. Aina ya tatu ni kumtegemea kiumbe katika jambo ambalo Allah amemwezesha yule kiumbe kulifanya. Kalladhi yatawakkal wa yatawakkalu ala sultani fi rizq, kama yule anayemtegemea mfalme au kiongozi katika riziki yake. Au yatawakkalu ala tabibi fi shifa, au amtegemea mgonjwa katika kupata shifa ya maradhi aliyokuwa nayo. Wakalladhi yatawakkalu ala alasbab, yategemea zile asbab. Fahadha shirkun asghar, hii ni shirki ndogo. لأن كون الإنسان يتوكل على هذا الشخص فيما يقدر عليه جعله أكثر من السبب. Kule mtu kumtegemea yule anayemtegemea katika jambo ambalo Allah amempa uwezo, yani amemwezesha kuweza kulifanya, ni kuwa amemjaalia yule mtu zaidi ya sababu, si kumchukulia sababu tu, bali amemzidishia kidogo zaidi ya sababu. Waltifatu alqulubi ila alasbabi shirkun fi at-tauhid, na nyoyo kuelekea katika asbab ni shirk katika tauhid. Idh inna al-insan yualliqu qalbahu fi sabab, katika hali kama hiyo utamwona mwanadamu moyo wake ameufunganisha na sabab. Wayansa almusabbib, yampelekea kumsahau yule ambaye amesababisha, wa huwa Allahu azza wa jalla. فإذا كان التوكل في أمر لا يقدر عليه المخلوق, sasa hapa ikiwa ni jambo ambalo hana uwezo nalo yule makhluq, itakuwa ni shirkun akbar, itakuwa ni shirkun akbar. Lakini ikiwa ni jambo ambalo Allah amemwezesha yule kiumbe kulifanya, itakuwa ni shirkun asghar. Nafikiri mwaiona tofauti yake katika hivi vitu viwili. Na hapa ndio waona kosa ambalo wengi katika watu ulifanya katika lafdhi. Akamwambia mtu, fanya bidii, mimi nakutegemea wewe, mimi nakutegemea wewe. Hii lafdhi ni makosa, kumwambia mtu mimi nakutegemea wewe. Na hii lafdhi imeenea sana baina ya watu wengi katika Uislamu, utaona watamka jambo kama hili. Na usawa uwe nini? Alwakala, na kuwakilisha katika jambo langu, lakini namtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Amma alwakala fahiya inabatu alghairi fima tadkhuluhu an-niyaba, kumweka mtu kwa niaba yako katika jambo ambalo lakubalika niaba. Wa hadha jaiz, na hii yajuzu, hii yajuzu Kwa mfano, kuna sehemu ambayo watakikana ukafike kupeleka amana, umepewa amana uifikishe. Umuhimu ni ile amana ifike kwa yule ulielekezwa kwake, uifikishe, wala sio lazima wewe mwenyewe ufike pale. Kwa kampa mtu akuwakilishe, shika hii kampelekee mtu fulani, tizama mmekuwakilisha, basi uenda pale kwa niaba yake iwafikishe. Lakini akimwambia mimi nakutegemea wewe, chunga, mimi nakutegemea wewe, sasa hii lafdhi hapa ni makosa. Hii lafdhi kuitamka ni makosa Muislamu kumwambia mwenzake kuwa nakutegemea wewe. Usawa aseme nini? Na kuwakilisha, nenda kwa niaba yangu. Awe na adabu katika nini? Matamshi. Na haya hawezi kuyafahamu isipokuwa anayejifunza tauhid. Ama ambaye atakaa sema mimi ninazaliwa Muislamu, naelewa, sina neno tena, mimi mzao wa Mombasa, nazaliwa Mombasa, mimi utanifundisha dini? Wengine wazungumza maneno kama hayo, na wengi katika wanaozungumza maneno kama hayo wako mbali kabisa na ilmu. Mimi nimezaliwa hapa, basi mimi nina elimu. Utakwenda wapi na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Uzaliwe Nairobi, uzaliwe Kisumu, uzaliwe Mombasa, nyote wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Kwa sio kwa kuwa watoka mahali fulani watu wavaa kanzu nyingi ndio wewe basi ushakuwa Muislamu unaifahamu Uislamu. Innamal ilmu bitaallum, ilmu ni kwa kujifunza. Usipojifunza tauhid, lafdhi zako zitakuwa na shirki kibao nyingi sana. Kila ukizungumza, ingelikuwa kwalia ninio, kwalia fujo pale, basi ungelikuwa na fujo jingi sana. Kila ukitamka kitu we wateuka hivyo, ungeteuka sana. Maana kila matamshi watu wanaotamka wengi watamka matamshi ambayo ni ya makosa, na haya huwezi kuyarekebisha mpaka usome nini? Usome tauhid. Na ndio maana sana usisitiza somo la tauhid ni muhimu sana kwa ajili mpaka ya kurekebisha na kuwa na adabu katika kuzungumza. Ili somo la kufanya uwe na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka unapotamka neno wafikiria kabla ya kulitamka ili neno lisije likawa laenda kinyume na tauhid. Kwa tuchunge kuambia watu na kutegemea wewe. Anayetegemewa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sababu hii lafdhi ya kupeleka kwenye nini? Kwenye shirk, wal iyadhu billah. Sallallahu alaihi wassalam. Nafikiri kufikia hapa tutakuwa tumemalizia kuzungumzia kitanguo cha pili katika vitanguo alivyoviorodhesha al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala. An-naqidh ath-thalith insha Allah ta'ala tutakuja kuisoma katika kikao cha kesho idha ahyana Allah insha Allah. Naktafi bihadha al-qadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.